Action.
Okay, mambo mengi sana yanatokea kwa upande wa movies na bila shaka unafaa kuyafahamu. Sasa jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakuletea zile story zote kali trending kuhusiana na movies. Mimi naitwa Winnie Mari.
Naam, salamu na kusalimu. Natumai hapo ulipo umeshika simu yako ya mkononi. Nataka nikwambie, ongeza bando la GB moja tu uweze kujua leo tumekuandalia nini. Na bila shaka unanifahamu, jina langu ni lile lile, sijabadilisha. Naam, nashukuru umesema naitwa Maganga 46. Basi ndo langu jina Maganga 46. Karibu tuweze kwenda sawa. Na hii ni CloudsReviews.
Okay, na dunia inakwenda kasi sana na teknolojia tunaona inaenda kasi sana, na wasanii wengi wanatumia platform ya digital katika kuwakilisha kazi zao kwa jamii, na tunaona hili kwa Bongo Movie kama wanatuangusha hivi.
Sana. Sana. Kazi zao kwa jamii, yeah. Kama limelala hivi, ni kweli wanatuangusha?
Yeah, of course. Kwa sababu tunaona kwa wenzetu nje wanakuwa na platform ambayo wanaweka movie zao kule, kwa hiyo inakuwa hata ni rahisi kwa nchi tofauti tofauti ku download zile movie zao na kuweza kufanya hata biashara. By the way, utafiti tuliofanya ni kwamba hata hapa Bongo kuna watu huwa wanatumia zile app ku download yale movies, series na wanauza.
Yeah, series movies za nje, yeah.
Umeshanielewa eh?
Kwa kizungu wanasema latest. Nahisi wachache wapo katika upande wa digital platform wasanii wa Bongo Movie, ila wengi wao bado hawajaingia. Mimi nahisi tatizo kwanza ambalo la kwanza uelewa.
Na hata wao wachache wanaosemea, mimi nilishajaribu kutafuta movie, hata hizi tamthilia zinazoendelea. Unajua kuna ile unapitwa na tamthilia, ulikuwa unafuatilia tamthilia, by the way majukumu yakakubana ukapitwa. Sasa nimejaribu kwenda kucheck maybe kwenye platform ya YouTube huko wapi, nimekosa. Yaani ni kipande ambacho wanakiweka labda ni cha dakika 3, yaani kama kitrailer fulani hivi ambacho kinakuvutia wewe ili uifuatilie ile movie, ile tamthilia au ile movie ambayo inatakikana kuonesha wewe. Sasa hiyo naona kama ile inaboa kwa kweli kwa upande wangu.
Ila ngoja niwape pongezi ndugu zangu hawa Elizabeth Michael Lulu na Idris. Nahisi sasa hivi naye ameingia kwenye masuala ya filamu. Of course Lulu na ya kwake pale YouTube ukiingia unaikuta, pia Idris naye na ya kwake pale YouTube ukiingia unaikuta. Hiyo pia ni platform nzuri kwa sababu watu wanakwenda kuwaona. Sawa eh? Kwa sababu ukiwa unazungumzia hii ndio kila kitu.
Kila kitu dunia sasa hivi iko hapa.
Teknolojia iko hapa kiganjani tu, umeona kwenye foleni unapiansa.
Una
Sasa uelewa, ndugu zangu wa Bongo Movie wanatakiwa waweze kupata somo, wakalishwe chini na wataalamu wa masuala ya digital, waweze kuambia kwamba kazi yako kila kuifanya. Sawa Winnie, kwamba ukiweka hapa ukaweka na hapa unapata faida hii, unapata kiasi hiki cha pesa.
Kwa sababu tunaona kwa wenzetu kwa upande wa pili wanaingiza pesa nyingi. Huwezi kumuona msanii wa music analialia, labda tuseme baadhi ya wao ambao wameenda kwenye hizo platform, tunaona wana hela nyingi sana.
Hata kwenye movie pia, yani usiende kwenye mziki tu, hata kwenye movie pia wanapiga hela sana kupitia digital platform. Ni nyumbani Tanzania, wasanii wachangamkie fursa.
Tanzania, nazungumzia kwa upande wa hiyo, nazungumzia kwa upande wa Tanzania ni kwamba wasanii wa muziki wamefanya vizuri, unaona wanaitumia vizuri platform ya digital kuliko movie, na tunaona hata wasanii wa movie baadhi yao ndo wameendelea hata kiuchumi.
Oh, eki wamefanya vizuri digital, yeah. Of course.
Tunawaona hata kiuchumi ndo wenyewe, kuna baadhi ya ambao wapo vizuri na ni hiyo ni kutokana na wenyewe the way wanavyojipush, lakini wengi wao wana hali mbaya.
Lakini pia hao wanatakiwa waweze kupata somo. Ndugu zanguni, Bongo Movie mnatutazama mimi na Winnie Mali hapa. Jamani, kikubwa ni kwamba mnatakiwa muweze kufundishwa nini maana digital platform, mpate uelewa, muweze kuuza kazi zenu.
Na mimi nilikuwa nafikiri kitu kimoja ni kwamba wangekuwa wanapewa ile somo lile na kuonyeshwa mahela yanayopatikana kwa upande ule. Unajua nikwambie kitu kimoja, mtu unavyotumia simu kucheki kitu, unajua kwanza kinakuvutia. By the way ni tofauti na TV.
Of course.
TV inahitaji upate muda mwafaka. Ndo kama vile nimekwambia, unaweza ukawa unafuatilia tamthilia, umebanwa na majukumu yako, umechelewa nyumbani, uko kwenye daladala, umevaa earphone, unacheki movie yako, au kama ni tamthilia ilikuwa limekupita kwa vipande vilivyokuwa vimekupita, mambo yanakuwa yanaenda sawa.
Na kuna wengine pia wana app lakini hatuoni wakizitumia katika kupush kazi zao za sanaa ya filamu. Kwa nini? Hao wanatakiwa waweze kupata somo. Ndugu zanguni, Bongo Movie mnatutazama mimi na Winnie Mali hapa. Jamani, kikubwa ni kwamba mnatakiwa muweze kufundishwa nini maana digital platform, mpate uelewa, muweze kuuza kazi zenu. Kikubwa ni kwamba mimi nawapongezeni, lakini mnafanya kazi nzuri, hongereni kwa hilo, ila muingie kwenye soko la digital, kuna hela nyingi sana sana. Lakini na wewe pia mtazamaji wa CloudsReviews, una maoni yako ya kuweza kuchangia na sisi ukatuambia kwa upande wako. Unaonaje wasanii wa Bongo Movie ambao tumeona kwa sasa katika upande wa digital hatuwaoni sana? Nini ambacho kifanyike? Una ushauri gani wa kuambia? Basi tuachie hapo chini, sisi tutakuja kupita nao.
Dondosha comment yako pale. Okay.
Tuupe chepuo upande huo, tuame katika upande huu.
Tukiachana na hilo swala la digital, tunaona kwamba kwa sasa hivi movie za vichekesho zinafanya vizuri sana kwa upande wa Tanzania.
Sana sana sana, nawapongeza sana. Kuna akina Grace, kuna akina Gladness, kuna akina Masantula, kuna Mkojani.
Sana. Kuna akina Tin White. Ya, wanafanya vizuri sana na hawa wanapenda sana kutumia kurasa zao za Instagram katika kufikisha kazi zao. Kwa mfano kazi nyingi huwa wanaweka Instagram na huwa na kazi nyingi huwa naziona by the way, kwa hiyo unajua kwamba kuna kitu kinakuja.
Lakini Lakini pia Winnie, hata ukipita kwenye vibanda umiza, mashabiki ambao wanafuatilia masuala ya movie watakuwa wako sawa pamoja na mimi. Kwa sasa ambazo zinaongoza sana kuangaliwa movie kwenye vibanda umiza ni vichekesho.
Kwa sasa kweli ya ni vichekesho, na hata ukiangalia kwa upande wa TV nazo movie ambazo zinaonyeshwa nyingi ni vichekesho, ukiachana na tamthilia by the way zinafanya vizuri, lakini vichekesho ni yani the best.
Vichekesho. Yeah. Na watu ambao ni wanaongoza sana watu hao ni wakina Tini White na Ngoma Nagwa.
Mkojani. Okay, wakina Masantula pia wanafanya vizuri na pia wanatumia kurasa zao za Instagram kuzifikisha zile movie zao vizuri. Kwa hiyo kama kuna movie imetoka lazima wanafikisha mule faster na hata coming soon.
Basi umeweza kufahamu ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea katika upande wa filamu na ambacho kinafanya vizuri kwa sasa ni swala zima la comedy. Tunafunga upande huo, tunaingia katika upande mwingine ambao ni mkubwa zaidi uweze kuufahamu.
Okay, na wiki hii kuna story tatu ambazo zimetokea kwa upande wa Bongo Movie.
Yes, na nambari moja, nambari uno inamhusu director William Mtitu. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, ameweza kushare picha ambayo ilikuwa inaonyesha ilikuwa ni siku yao ya harusi akiwa yeye na mkewe, huku chini akiambatanisha na maneno ambayo yanasema
Mungu yu mwema wakati wote. Leo tumefanikiwa kupata mtoto wa kiume. Mama na mtoto wana afya njema. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote. Amen.
huyo ni William Mtitu. Lakini huyu sio mtoto wake wa kwanza, ni mtoto wa pili.
Yes, huyu mtoto wake wa pili. Mtoto wa kwanza ni wa kike, na huyu amebahatika kupata mtoto wa kiume.
Hongereni kwenu Mtitu pamoja na mkeo.
Okay, na unajua wasichana wengi huwa wanajiuliza umri ukishaenda, unaona wanakuwa wanahofia kwamba watapata kweli mume wa kumuoa.
Hivi ni kweli eh?
Ya, unajua umri nao ukienda sana unakuwa una wasiwasi.
Eti ni kweli?
Hatimaye Asha Boko ameweza kuwatoa hofu wale wanawake wote ambao wanaokuwa wana hofu ya kutokuolewa umri ukiwa umeenda.
Kuna wengine naonaga wanatembeaga. Unakuta mtu anatembea, kweli mimi nitaolewa? Mimi nitaolewa. Ila Asha Boko ameweza kuwatoa hofu, na lakini pia nimpongeze kwa umri wake, kwa sababu kidogo jambo jema kupata mume, na huyu anakuwa, na hii inakuwa ni ndoa ya pili kwa Asha Boko, kwa sababu tunafahamu ndoa yake ya kwanza mumewe aliweza kufariki, Mwenyezi Mungu ampumzishe mapema peponi.
Yeah. Okay.
Lakini pia niliona bana watu wengi wamepost wakimpongeza, hata Shamsa Ford pia naye amempongeza katika hilo.
Okay. Yeah, of course wasanii wenzake wengi walimsupport by the way.
Tausi Mbegela.
Tunaona ndoa ilikuwa ni mbali kidogo, ni nje kidogo ya mji Mlandizi huko. Hatimaye waliweza kwenda na kwenda kumsupport. By the way, alipendeza sana.
Story ya tatu leo asubuhi wakati nakuja kazini, niliweza kuona katika ukurasa wa Instagram wa Sweetheart Wema Sepetu, Miss Tanzania mwaka 2006, aliweza kupost short clip ambayo kidogo ametoa yake ya moyoni.
Okay.
Sawa eh? Ya moyoni yameanzia wapi? Hapa. Umeona hii? Kwenye hii nywele hii. Ndio imemletea shida ya Wema Sepetu.
Yaani nywele
Waja wamemtolea maneno kwamba nywele ambayo ameweka haimpendezi, sijui ikoje. Ukumbuke kwamba kwenye Bongo Movie anafanya vizuri na waja wamemtolea uvivu, lakini alikuwa na ile kasumba kwamba ni kidogo tu.
Yeah. Sasa hivi amechange sana. Yaani tunaona jinsi gani Wema Sepetu amekuwa. Kwa zamani hapo tulikuwa tunaona akiposti picha, yaani mtu ukimtolea maneno machafu tu kidogo lazima anaenda na wewe.
Anakuchamba pale. Ile posti ilikuwa imemuonyesha kwamba alisuka nywele fulani hivi, na kama unavyomjua dada yetu, nywele zake zimeanzia kwa huku kidogo, unajua na uwaraza fulani.
Kwa nywele zako zimeanzia wapi?
Anza kwangu ziko umeziona mimi, yes, unajua zile.
Sawa, nimeziona.
Sasa yeye ilikuwa imeanzia huku. Sasa watu wakaenda naye kwamba hajapendeza hiyo nywele sijui nini nini. Unajua watu wa Instagram, so unajua so wako wape umeona?
Yeah. Wape tu picha caption utamaliza wenyewe.
Sasa leo asubuhi wakati nakuja kazini, nikakutana, unajua lazima ukiwa mwandishi wa habari huo unapita pita kila kona. Sasa akawa ameposti picha, ameposti clip ambayo akiwa anazungumza anawapa maneno wale waja. Yaani kile kitu ambacho anakizungumza anaonyesha kwamba yani yote waliosema jana wala haimshtui wala haikumuuma yani. Unajua mtu unajua unampelekea mtu kitu afu kama anakirudisha kwako vile.
Alafu akimuona. Huyo ni Wema Sepetu na anatufungia story ya tatu leo hii. Wazungu wanasema time is makangability win mali.
Okay, of course.
Sasa na wewe nywele zako hizi wakija waja unapajua Instagram.
Zitafanyaje? Hizi nywele za kishua hizi. Okay, kwa wewe unayetuangalia kama bado hujasubscribe, hebu bonyeza hilo neno lekundu hapo subscribe, then unakuwa wa kwanza kupata zile update zote kutoka hapa CLOUDSMEDIA. Hii ni CloudsReviews na mimi ni Winnie Mari. Pale mjini Instagram napatikana kama Winnie_Mari.
Na kushukuru kwa kutuchagua kuwa pamoja na sisi mpaka wakati huu hapa. Mimi ukipita mtaani kwangu au pale Instagram wananiita Maganga_46. Tukisema bye bye hatujakosea, lakini tunasema ciao next time.
See you next time.
Action.